Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story kile ambacho kimetokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakimkanda magoli 2-0 Marumo Gallants kutoka kule Afrika ya Kusini, hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Tuko naye boss Saleh. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Kwema kabisa.
Naona wananchi jana wamemkanda Marumo goli 2, kitu ambacho watu wengi kwa namna ambayo mechi ilivyokuwa inaendelea waliamini kwamba Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda mpaka goli 5 ama 4 katika mchezo wa jana.
Kwanza kabla ya mechi nafikiri watu wengi tulikuwa tuamini Yanga wanaweza kushinda mabao mengi. Mimi nilikuwa nimewatabiria Yanga ushindi, lakini nilikuwa naamini wanaweza wakashinda kwa bao moja. Yaani ndio nilikuwa nimeona kutokana na ubora wa timu ya Marumo. Lakini hadi mechi imeisha tena nimeona Yanga walistahili angalau kushinda mabao 4 kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana. Lakini wakarudi kwenye mfumo ule ule ambao tumekuwa tukiwaambia Simba kuwalalamikia mara nyingi kwamba hawatumii zile nafasi. Kwa hicho kitufanya Yanga jana ni kupoteza nafasi nyingi, lakini kwangu mimi bado naona sio jambo baya kushinda bao 2 katika mechi ya kwanza ya nusu fainali ukiwa nyumbani. Nafikiri manake unakwenda kujipanga kwa ajili ya dakika 90 zilizobaki. Kwa hiyo bado tuwasifie Yanga kwamba wameifanya kazi yao vizuri, wameiheshimisha taifa, lakini hii itakamilika baada ya mechi itakayochezwa kwa Afrika Kusini.
Namna mashabiki wamepokea ushindi ni kama tayari mechi ya Afrika Kusini haina jambo lolote. Wanaamini mechi ilishesha hapa Benjamin Mkapa.
Ni makosa makubwa sana. Unajua hii michuano ni mechi mbili na mashabiki wanapaswa kuamini michuano hii ni mechi mbili kwa maana ya dakika 180. Umeshazicheza dakika 90, maana yake umebakiza dakika 45 nyingine kwa maana ya dakika 90 zilizobaki. Kwa hiyo ni si sahihi kusema kwamba mambo yameishaisha. Unakwenda kucheza kwa Marumo nyumbani, Marumo ina nafasi na yenyewe ya kushinda ikiwa nyumbani. Tufanye labda na wao wanaweza kushinda bao hizo hizo mbili wakiwa nyumbani. Maana yake wataifanya mechi iende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kiukweli Yanga wanachostahili kwenda wakiwa na plani ya kwanza kabisa kulinda mabao ambayo tayari wameyafunga, kwa maana ya kwamba wakalinde mabao yao mawili. Kwa sababu Yanga ikilinda mabao yake mawili yale wasifungwe, maana yake tayari wameshafuzu kwenda fainali. Wakiruhusu bao moja watajiweka kwenye pressure. Wakiruhusu mabao ya mapema, kwa maana wakafunga mabao mawili mfano kwenye kipindi cha kwanza, zile dakika 45 za mwisho zitakuwa ni ngumu sana kwao kwa sababu watatengeneza pressure kubwa. Kwa hiyo mechi bado haijaisha.
Sawa. Tumeona Yanga jana furaha ilipitiliza, wachezaji wote waliongea, kila mchezaji alitoa tathmini ya namna mchezo alivyouona. Kwako uliuona ni mchezo wa namna gani, na kauli ya wachezaji Bakari Nondo pamoja na Dickson Job unaitafsiri vipi?
Kwanza nimeona, unajua wachezaji hata kuongea tuna yenyewe ni swala la professionalism. Wachezaji wa Yanga wanazungumza vizuri, wanazungumza kwa ajili ya timu. Umeona hamna mchezaji anayezungumza kwa ajili ya yeye mwenyewe. Lakini niseme kabisa Yanga walijipanga kuliko tulivyotarajia. Yanga walijipanga kuliko Marumo walivyotarajia, na walikuwa tayari kwa ajili ya ule mchezo kwa maana ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu alichokuwaelekeza. Lakini wachezaji kama wao tu umeiona ile ari waliokuwa nayo kwa maana ya determination, walijituma vizuri, walipambana vizuri, na niseme kwa kweli Yanga jana walikuwa tayari kwa ajili ya ule mchezo. Kilichotokea ni kwamba hicho tumesema tu walipoteza nafasi nyingi ambazo walistahili kufunga, lakini ukiachana na hivyo walicheza mpira kwa hesabu za kutosha, kwa mipango sahihi, na hicho walichokivuna bado kinaendelea kuwa sehemu ya kuwafanya wanaweza wakapiga hatua nyingine.
Marumo licha ya kuchelewa kuingia nchini, wakihisi kama wanakwepa figisu figisu, walikataa gari na mambo mengi kadha wa kadha, lakini ndani ya uwanja quality yao imedhihirisha kwamba wamecheza na bingwa wa Tanzania kwa namna ya quality ilivyokuwepo. Kwako unalionaje?
Unajua Yanga wamekuwa na quality nzuri toka walipokuwa kwenye Champions League. Hata unaona walivyotolewa na Al Hilal hawakutolewa kinyonge. Unaona hapa ilikuwa sare ambao kuna kosa walilifanya na kule wakaenda kufungwa bao moja, lakini uliona timu kule Khartoum ilicheza vizuri sana. Toka wameshuka kwenye kombe la shirikisho Yanga hawajawa wanyonge. Wanaosha walijipanga toka kwenye hatua ya kuwania kucheza makundi, wameingia kwenye makundi, wanaosha walikuwa wamejipanga, wamemaliza wakiwa wameongoza kundi, wameingia robo finali, wamepita kibabe, wameingia nusu finali, wameanza kwa kushinda. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga msimu huu kwa kweli, ingawa lengo lao lilikuwa ni kucheza Champions League, lakini imeshindikana kwa maana ya kusonga mbele, lakini huku walipoangukia wamefanya kazi nzuri ambayo inawaheshimisha Watanzania Na nafikiri mimi kama mashabiki wa timu nyingine watakubali pia, ni wakati wa kuwaunga mkono Yanga kuhakikisha wanakwenda fainali na ikiwezekana kuchukua kombe.
Tuzungumzie Stephane Aziz Ki ambaye amefunga bao la kwanza, lakini pia rafiki yako Bernard Morrison ambaye amefunga bao la pili, goli ambalo lilisimamishwa mpira kwa ajili ya kwenda kusikilizika kwenye VAR kwamba ni kweli ni faulu ama ni namna gani, lakini baadaye mwamuzi alilikubali. Aziz Ki, watu wanasema bao lilimbeba, lakini kwenye kiwango hakuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kwako lilionaje?
Hakuwa kwenye